Unaposema hapo, Mungu ameniambia kitu fulani kuhusu ndugu. Ye mwenyewe amekuja hapa akiwa hana imani. Naongea kweli si kweli?
Kweli nabii.
Nisaidie kumshangilia Yesu kwa makofi. Nikuulize swali, unampenda mke wako sana?
Sana.
Lakini mmekuwa na migogoro ya hapa na pale, na mingine hata unajiuliza kwa nini inatokea hivi tu, tunafarakana hivyo.
Ni kweli nabii.
Lakini baadaye mnatengeneza, lakini baada ya siku mbili tatu nne tano, yani mnakuwa na amani za msimu.
Ni kweli nabii.
Na ninachokiona ni kwamba mlifika mahali mkataka kila mtu akae kivi kwake. Tena wewe ndio ulitaka kufanya maamuzi zaidi.
Kabisa.
Umeanza kuniamini kidogo?
Nakuamini sana nabii.
Umeanza kuniamini eh?
Amina.
Jamani, asante Yesu. Hamjabariki ndoa eh?
Hapana.
Asante.
Mimi ninaishi Moshi
Wewe ni mpambanaji.
sana.
Lakini mara nyingi matokeo ya kile unachopambania huwa yanaonekana tofauti.
Ni kweli nabii.
Ni kweli eh?
Kabisa.
Na hili limekuwa linafanya watu wengine wanashindwa kukuelewa. Hata mwanamke uliye naye ingawa ni kweli anakutia moyo, lakini wakati mwingine anashindwa kuelewa tatizo hasa liko sehemu gani.
Kweli.
Mna vita ambayo hiyo vita ni kubwa. Ila kwa kuwa umekuja leo, Mungu anaenda kubariki maisha yenu.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Vitu vyote vilivyoibiwa kwenye maisha yao mlete hapa. Huyu dada wamemfunga, wamemweka mahali, na ni kama mbuzi aliyewekwa kwenye kamba, anatakiwa aondolewe, achinjwe muda wote. Kwa hiyo anatakiwa afanyiwe kitu chochote cha kafara. Kwa hiyo leo ninamtoa. Namtoa. Yesu, namtoa huyu binti. Namtoa. Hata kufa. Hafi tena. Naifungua milango yote iliyofungwa. Kila roho ya uharibifu ninaikemea. Kila aina ya vita, kila aina ya vita, kila aina ya vita unayoipitia Mungu anaiondoa. Hawataua maisha yako. Hawatavuruga. Hawatavuruga. Kila walichofunga kinafunguliwa. Go out, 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 out. Mlete hapa. Go, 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 go. Out. Aya, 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 aya. Huyu namweka huru. Namweka huru. Go. Acheni maisha yake. Nafungua vifungo vyote. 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 Aya. Naachilia moto kuanzia kichwani mpaka miguuni. Out. Nakemea roho ya mauti kwenye familia yenu. Nakemea kila hali ya kukataliwa. Kuanzia sasa, hebu sema maneno haya. Sema, Mungu Baba, ninarudisha kila kilichopotea kwangu. Nataka useme kama uko serious. Sema tena, Mungu Baba, ninarudisha baraka zangu zilizoibiwa kwa namna yoyote ile. Asante kwa kuwa unanisikia. Naiona roho ya kuachana. Mume wako yuko wapi?
Hayupo.
Narudia tena, mume wako yuko wapi?
Hayupo, nimezaa naye tu,
Yuko wapi? Yuko Monduli. Maana naona kuachana, naona kutokuwa pamoja, si ndio?
ndio tulitengana.
Unamtaka?
Hapana, na familia yake.
Haya, Mungu anakupa mume mwingine. Wewe uliendaje kwa mwanaume mwenye familia yake? Yesu, naachilia neema hii ya huyu mama kuwa connected na mume wake kuanzia sasa. Asio mwanamke wa kuonekana tu kama ambavyo wanawake wengine wanavyoonekana. Kila kitu kilichopotea kwao kiwarudie. Wengine wamepotelewa na watu sahihi, watu wao warudi popote walipo. Ninaamuru pesa iliyopotea, wengine wamekopesha watu hawajawalipa, kila walichokopesha kirudi kwa jina la Yesu. Milango ya mema ifunguke kwako. Usikose kitu cha kufanya wewe usiye na kazi. Naomba niseme kitu kimoja. Kuna mtu hapa anavuja damu, ni mwanamke anavuja damu, anaona kama hali fulani ya kutulia mara moja, Alafu baada ya siku kadhaa inaendelea, inaendelea. Usione aibu. Usione aibu. Wengine mnaonaga aibu alafu mnabaki na mizigo. Njoo hapa mbele. Na sio mmoja. Naona wanaovuja frequently. Changamka, njoo hapa. Mungu anakusudia kukuvusha hapa. Wekeni mikono kwenye tumbo. Sio hao wawili tu. Naona hiyo kitu iko kwa watu wengi hapa. Roho Mtakatifu ananipa kuona watu kama watano. Kwa hiyo ukibaki unajizuia tu, watanionaje, watanionaje, shauri yako. Msiba utabaki nao mwenyewe, utajua utaupeleka wapi. Wekeni mikono kwenye matumbo yenu. Baba, natangaza utakaso katika matumbo haya. Ninakemea hiyo hali kwenye miili yao kwa jina la Yesu. Kila pando lililoingia ndani ya miili yao ninalikemea kuanzia sasa. Ninalikemea kuanzia sasa. Ninalikemea kuanzia sasa. Ninalikemea kuanzia sasa. Kila kilichoingia ndani ya mwili huu, ndani ya hilo tumbo, ndani ya hili tumbo, ninabomoa huu kurasa wa watu wabaya. Unajua wakati mwingine wachawi wanafanya hizo kazi ili kutaka damu. Sio kama unaelewa ninachoongea. Na ufunga huo mlango kwa jina la Yesu. Hiyo hali isiwepo tena. Okay. Ukauke. Na leo nakutenga na ndoto zote zingine zilizotokana na hiyo hali unayoipitia. Kuanzia sasa. Weka mkono hapo kwenye tumbo lako. Hapo. Funguka kwa jina la Yesu. Mungu amejibu mahitaji yote ya watu wenu waliopotea pia. Mbona naona maisha ya upweke? Ha? Mume wako yuko wapi?
Kila mtu yuko kwake.
Ninapozungumza habari ya upweke, unaelewa tafsiri yake ni nini?
Hapana.
Upweke maana yake ni kwamba mtu aliyetakiwa kuwa partner wako hayupo, anaishi kivi kwake na wewe unaishi kivi kwako.
Ni sawa.
Sasa wewe unaonekana uko peke yako, sawa eh?
Ni kweli. Ndio.
Unataka nini? Kwa sababu mna muda sasa wa kutosha tangu mmeachana.
Mungu anirejeshe tukae pamoja.
Akurejeshe. Ni kwa muda gani sasa?
Ndio. Ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu sana.
Ndio.
Mungu amesikia kilio chako. Pokea ushindi. Naitenga nafsi yako na mauti